Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wabadi. Kwa mara nyingine tena, tukiwa leo Jumapili tarehe 21, tumerudi tena hapa Roka kuja kutembelea msikiti wetu, na kama unavyoona alhamdulillah, tuko katika finishing na pia tumeweza kulifikisha zulia salama salimin. Alhamdulillah, tumwambia mfadhili wetu yule ambaye ameweza kututumia ufadhili wa zulia, alhamdulillah, zulia lishafika. Lakini pia napenda nimshukuru ndugu yetu ambaye ni mwanafunzi wangu ambaye alinipatia shilingi 15,000 ili 15,000 hiyo iwe ni transport ya kuileta zulia mpaka hapa, lakini alhamdulillah ikawa tayari ashajitokeza mtu mwingine na kuweza kulisafirisha zulia kama hili alhamdulillah. Sasa ile pesa yako tumependelea tuingize katika finishing. Kwa hivyo 15,000 zako tutaingiza katika ununuzi wa sola, na gharama ya sola na maspika na baadhi ya mambo madogo madogo ni shilingi 220,000. Tukipata pesa kama hiyo, basi insha Allah kabla ya Ramadhani tutaufungua msikiti wetu huu Masjid Ibrahim, na insha Allah tutakuwa na ujasiri wa kuweza kuzungumza na kadhi wetu wa Malindi ili aje na wenzake tuufungue msikiti wetu kabla ya Ramadhani. Lakini ili tuufungue msikiti wetu huu kabla ya Ramadhani ni lazima tupate hiyo shilingi 220,000 ili tuweze kumaliza mahitaji yoyote yanayohitajika hapa. Alhamdulillah, carpet iko tayari, hiyo sola sasa na system ya maspika. Inshallah tutakapo kufungua msikiti wetu huu pia tutaendelea kuwahitaji ili muendelee kushirikiana na sisi na tuweze kujenga madrasa katika eneo hili la mbele hapa. Hili ni eneo ambalo limetengewa madrasa. Inshallah baada ya msikiti kufunguliwa, tutaanza mchakato wa kuanzisha jengo la madrasa, yani katika kijiji hiki kama vile tulivyojenga msikiti, lakini pia tujenge madrasa, kwa sababu hao wanaoingia msikitini kabla hawajaingia msikitini hutakiwa kwanza wapite wapi? Madrasa, kule kwenda kufanya ibada, na ibada ni elimu. Ikiwa mtoto hana elimu au mtu yote hana elimu akaingia tu msikitini akafanya ibada vile anavyotaka yeye, basi huenda ibada yake isikubaliwe. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbal, kila yule ambaye pasina elimu atafanya ibada, basi ibada yake huregeshewa, haikubaliwi. Ibada bila elimu huwa haikubaliwi.
Maana nataka tuchore, alafu na ile kubaa hapo tulijenge. Alafu kuna hivi vidude vya madirisha je tulisahau kuvitoa wakati ule. Sasa vile tutaviweka va nini? Mabati, tutapiga mbao tushore kwa sababu ya jua na mvua. Unaelewa? Alafu kule nyuma nataka niweke zile nini za gata za kuzuia maji. Unajua maji yanamwekea karibu na mlangoni.
Okay.
Sasa ndio nataka tumalize malize hiyo.
Okay, sawa sawa, kuna wasiwasi inshallah.